Niseme nini kwa Odilia huyu? Odilia alikuwa katibu wa vijana wilaya ya Geita. Mimi wakati ule nikiwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa mkoa wa Geita. Baadaye maisha yamekwenda, ameletwa Bukombe, amekuwa katibu wangu wa chama. Baada ya muda ya Mungu mengi, kapandishwa cheo, kawa katibu wa mkoa, kaletwa Shinyanga. Leo yeye katibu wa mkoa, mimi niko hapa, watu ni wale wale. Ningeweza kutaja kila mmoja anayemfahamu Mungu. Lakini kwa nini nasema hiki? Katika maisha usigombane na mtu, sababu kuna wakati utamuhitaji. Kama kuna mahali una uwezo wa kumvumilia mtu aliyekuudhi, mvumilie, kwa sababu kesho utamuhitaji. Mtaacha kugombana. Hiki chama kimewaleta pamoja. Kazi yenu ninyi muungane ndani ya chama, mkijenge chama. Msiruhusu mipasuko miongoni mwenu. Na kwa taarifa yenu, mkisikia chama tawala kimeanguka mahali kokote duniani, ugomvi ulianzia ndani ya chama chenyewe, wakapaganyika, basi wapinzani wakapita katikati yao. Mimi natoka Bukombe. Pale Bukombe nilikuta mbunge wa upinzani aliyempa ubunge ni wana CCM wenyewe. Kwa nini? Waligombana ndani, walivyogombana ndani wakasema tukose wote, akaingia wa upinzani. Matokeo yake maendeleo yakasimama miaka 5 hakuwa na maendeleo. Leo tunahubiri upendo kwa sababu tunajua iko nguvu kwenye upendo kwa ajili ya kuwaletea maendeleo watu.